Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunalishukuru na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa mibaraka yako mingi katika maisha yetu. Tunakuomba utubariki katika wasaa huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Naomba ukatusaidie kusikia, kuelewa na kuachilia yale ambayo tunayafikiri ni sahihi ambayo hayaendani na neno lako. Naomba uongozi wa Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Kipindi hiki tunachokwenda kukianza siku ya leo kinahusisha maburudisho na kujifurahisha. Na katika ulimwengu wa leo ambao tunao, tuna mambo mengi ambayo tunatamani yawe yanatuburudisha na kutufurahisha katika maisha yetu, baada ya kuchoka, baada ya kuwa na akili imefanya kazi nyingi na kuwa na mawazo mengi sana, basi tunapenda kuburudika na kupumzisha miili na akili zetu. Lakini tunapaswa kujua kwamba yapo maburudisho ambayo ni ya kumtukuza Mungu na yanatupa faida sisi na wale wanaotuzunguka, lakini kuna kinyume chake ambayo ni maburudisho ya mwovu. Basi leo tutakwenda kusoma kwa kina na karibu sana tuweze kujifunza kwa pamoja.
Yeah, asante. Na jambo jingine la kuongezea ni kwamba haya ambayo tunakwenda kuyawasilisha leo katika somo hili yanatoka katika sehemu ya 17 ya kitabu cha Adventist Home cha Mama Ellen G. White, kikijumuisha sura ya 79 hadi sura ya 84. Kwa hiyo katika sura hizi ndipo tumetoa yote ambayo tutakwenda kuyawasilisha siku ya leo, na hatujatoa sehemu nyingine yoyote tofauti na hapo. Kwa hiyo unaweza ukachukua nakala yako kutoka katika maduka yetu ya ABC, na kitabu hiki kinauzwa 19,000, alafu ukasoma kwa undani zaidi hata yale ambayo hatutapata nafasi ya kuyagusa hapa, basi usiweze kuyakosa daima. Ya, na kama alivyotangulia kuzungumza Maidia hapa ni kwamba tutakwenda kuzungumzia maburudisho na kujifurahisha, lakini kabla hatujaanza, kabla hatujaingia ndani ya somo letu, tutakwenda kuanza kwa kuangalia mitazamo ambayo watu wanayo kuhusu maburudisho na kujifurahisha. Kuna mitazamo miwili ambayo ipo miongoni mwa washiriki kuhusu maburudisho na kujifurahisha ambayo kiukweli haina mantiki yoyote. Mtazamo wa kwanza unasemaje?
Mtazamo wa kwanza unasema kuna watu wenye mawazo mabaya ambao dini yao ni dhalimu inayowatawala kama kwa fimbo ya chuma. Wao daima huomboleza na kuugua juu ya upotovu wao wa kufikirika. Upendo haupo ndani ya mioyo yao, kukunjamana kwa uso huwa juu ya nyuso zao daima. Wanakerwa na kicheko kisicho na hatia kutoka kwa vijana au kutoka kwa mtu yeyote. Wao huchukulia kila maburudisho au kujifurahisha kuwa ni dhambi na hufikiri kwamba ni lazima akili isimamiwe kila wakati kufikia utaratibu huo mkali na mgumu. Huu ni mtazamo wa kwanza uliopindukia. Kwa hiyo tunaona katika mtazamo wa kwanza ambao mwandishi ameandika hapa ni kwamba wao wanafikiri kwamba kufurahi ni dhambi. Kwa hiyo akifurahi au yeye asifurahi, na anazuia akili yake kwamba asifurahi, lakini hataki pia kusikia mtu yeyote akicheka wala yeyote anayemzunguka. Kwa hiyo tunaona huo ni mtazamo ambao ni potofu kulingana na maburudisho, kwa sababu hivyo sivyo sawa.
Asante. Kwa hiyo mtazamo wa kwanza ni kwamba chochote kinachohusiana na maburudisho au kujifurahisha ni dhambi.
Yes.
Ya, na mtazamo huu ni mtazamo usio na mantiki yoyote. Ya, mtazamo mwingine wa pili ambao hauna mantiki yoyote ni kwamba kila wakati Mkristo anapaswa kujitahidi kutafuta kitu ambacho kitamburudisha na kumsisimua. Ya, tunasoma wengine wanafikiri kwamba ni lazima akili iwe daima kwenye mwendelezo wa kuvumbua burudani mpya na vicheko ili kupata afya. Wanajifunza kutegemea msisimko na hawana utulivu bila huo. Hao si Wakristo wa kweli, wanaenda kwenye mtizamo mwingine uliopindukia. Kanuni za kweli za Kikristo hufunua mbele ya wote chanzo cha furaha, kimo na kina ambacho urefu na upana wake haupimiki. Na nukuu hizi zote mbili zinazozungumzia hii mitazamo miwili zinatoka katika kitabu cha Adventist Home kurasa wa 493 paragraph ya kwanza. Kwa hiyo mtazamo wa pili tumejifunza kwamba ni kundi la watu ambao wanafikiria kwamba wito wao katika maisha ni kuhakikisha wanatafuta na kuvumbua kila, kila siku kitu ambacho kitawaburudisha, jambo ambalo sio sahihi pia.
Kwa wa kwanza wao wanafikiria kwamba kitu chochote kinachokufurahisha ni dhambi, lakini wa pili wanafikiria kwamba wakati wote inabidi watafute kitu cha kuwafurahisha, jambo ambalo pia sio sahihi. Kwa hiyo ikiwa upo katika kundi lolote kati ya haya mawili, tambua kabisa msingi wako umeujenga mahali ambapo sio sahihi.
Kuongezea hapo tunaona amesema kabisa kwamba kuna Ukristo, anasema kanuni za kweli za Ukristo hufunua mbele ya wote chanzo cha furaha, kimo na kina ambacho urefu na upana wake haupimiki. Kwa hiyo tunaona hii inaendana na neno la Mungu kwamba chanzo cha furaha kipo, sio kwamba tunapaswa tutafute vingine. Hivi vingine vya kutafuta basi vitakuwa hasi, kwa sababu kipo ambacho Mungu amekwisha kukiweka, ambayo chanzo chetu cha furaha ni Yesu Kristo kama tunavyofahamu, na kanuni zake zinapaswa, tunapozitunza zinapaswa kutupa furaha. Lakini ikiwa tunafanya kinyume chake, zile furaha tutaziona, kwa sababu tunaweza kufikiri kwamba mbona huwa nafurahi nikiangalia vichekesho vya muda mfupi au nikifanya kitu kingine, lakini ile furaha haidumu, na ile furaha sio ya kina na haina upana wowote. Ile pale ni ya juu juu tu ambayo itakaa sekunde chache na kutoweka, na nyingine nyingi zinaweza kukuacha na huzuni na zinaweza kukuacha na majuto na kuwa na msongo wa mawazo, lakini furaha ambayo inatoka kwa Kristo inadumu milele na milele.
Amina. Yeah, na hizi kanuni ambazo ni za Kikristo zilizofunuliwa mbele yetu ndizo tutakazokwenda kuziangalia kwenye somo lote hili, ili tuweze kuwa wachaguzi wazuri ya sasa kwenye ulimwengu ambao umejaa kila namna ya maburudisho. Sasa tutakwenda kuangalia kuna tofauti gani sasa kati ya maburudisho na kujifurahisha. Ya tofauti zake ni nini? Kwenye Kiingereza ni recreation and amusement. Ya, sasa recreation na amusement au maburudisho na kujifurahisha kuna tofauti gani? Kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 512 paragrafu ya kwanza hadi ya tatu inatupatia tofauti kati ya maburudisho na kujifurahisha. Karibu my dear.
Kuna nukuu ya kwanza inasema kuna tofauti kati ya maburudisho na kujifurahisha. Maburudisho yakimaanisha kile lililo jina lake, huuisha upya, hupelekea kuimarisha na kujenga, yakituweka kando na masumbufu na kazi zetu za kawaida, hutoa uchangamfu kwa akili na mwili, na hivyo hutuwezesha kurudi kwa nguvu mpya kwenye kazi zetu za msingi za maisha. Kujifurahisha kwa upande mwingine hutafutwa kwa ajili ya anasa na mara nyingi hufanywa bila kiasi, hufyonza nguvu zinazohitajika kwa ajili ya kazi yenye manufaa na hivyo hufanya kuwa kikwazo kwa mafanikio ya kweli ya maisha. Kati ya ushirika wa wafuasi wa Kristo katika maburudisho ya Kikristo na mikusanyiko ya kiulimwengu kwa ajili ya starehe na burudani kutakuwa na tofauti kubwa. Badala ya sala na kutajwa kwa Kristo na mambo matakatifu kutasikika kutoka kwenye midomo ya walimwengu kicheko cha kipumbavu na mazungumzo mepesi. Lengo lao ni kuwa na wakati mkuu wa kusisimua. Burudani zao huanza kwa upumbavu na kuishia kwa ubatili. Kwa hiyo tunaona hapo kuna tofauti kati ya maburudisho na kujifurahisha. Kumbe maburudisho ambayo tunayafanya yanapaswa kuuisha mwili, yanapaswa kuufanya upya tena tuweze kurejea katika kazi zetu za kawaida za maisha. Lakini kujifurahisha ni kule ambako ni anasa, kutafuta kuusisimua mwili, kutafuta ile namna ambayo tulikuwa tunasema kama tulivyozungumza mwanzoni kwamba ni namna hasi ya kupata furaha ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
Yeah, na tumeambiwa kwamba kujifurahisha kunatufanya tusipate nguvu ya kurejea katika utendaji ule mzuri wa kazi, lakini maburudisho yanahuisha miili yetu kama ambavyo neno lilivyo kwenye Kiingereza ni recreation, yani recreate, umba upya. Kwa hiyo maburudisho yanatuhuisha, yanatuumba upya, yanaturejesha upya ili tunaporudi kwenye kazi turudi tukiwa na nguvu. Lakini kujiburudisha kunatufanya tunakosa nguvu za kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Na hapa mwishoni tunaambiwa kwamba burudani ambazo ni za kujifurahisha zinaanza kwa upumbavu na zinaisha kwa ubatili.
Kwa ubatili.
Ndiposa utaona watu wamekwenda kutafuta burudani wakauana, wakajiua, wakarudi wana misongo kuliko hata wakati wanaondoka. Ni kwa sababu hiki walichokwenda kukitafuta sio maburudisho, yani recreation, bali ni amusement, yani kujifurahisha, ambako kunaanza kwa upumbavu
Kwa ubatili.
kunaisha kwa ubatili.
Naam, tunaweza kuangalia pia hata mfano mdogo. Kwa mfano kama mtu anaona kwamba anatamani kujifurahisha kwa kunywa pombe nyingi, naam, anakwenda baa na kwenda kupata vinywaji hivyo, anatumia vinywaji kwa muda mrefu, na labda ni chukulia kwa mfano ni mwisho wa mwezi, amepokea mshahara punde tu, na anapokwenda kule anafikiri atapata furaha na kuondoa msongo wa mawazo, lakini anachomalizia nacho anaondoka pale amelewa na fedha zake zimekwisha, na atakapozinduka kutoka kwenye akili yake ile ambayo ilikuwa imeharibiwa na ulevi, anakuja kugundua kwamba matatizo yameongezeka zaidi. Kumbe hata angetumia kile kiasi kidogo cha fedha alizokuwa nazo, basi angeweza kutatua matatizo kadhaa katika maisha yake. Lakini sasa tunaona kumbe yeye alikuwa amekwenda kujifurahisha. Alijifurahisha kwa muda mfupi, lakini madhara atakayokuja kuyapata na hasara ni za muda mrefu katika maisha yake.
Asante. Ya, sasa tutakwenda kwenye kipengele kingine ambacho kinaangazia jinsi ambavyo tunaweza tukayatambua maburudisho ya Kikristo kutoka katika furushi kubwa la maburudisho yaliyopo duniani. Ya, na hiki ambacho tutakwenda kukisoma kitabu hicho hicho cha Adventist Home, kama ambavyo tulikwisha kukuambia hapo awali kwamba tutatoka kwenye hiki kitabu. Ukurasa wake ni wa 513, paragrafu ya pili na paragrafu ya tatu inatueleza jinsi ambavyo tunaweza tukayatofautisha maburudisho ya Kikristo na maburudisho mengine yote ambayo ulimwengu unaendelea kuyabuni na kuyavumbua kila siku. Nitasoma aya ya kwanza, alafu nitasoma hii aya ya pili, alafu aya ya tatu Maidia hapa atasoma. Ya, Wakristo wana vyanzo vingi vya furaha chini ya uwezo wao na wanaweza kuzitambua kwa usahihi usiokosea ni starehe zipi zilizo halali na sahihi. Wanaweza kufurahia maburudisho yale ambayo hayaharibu akili au kuidhalilisha nafsi, yale ambayo hayatakatisha tamaa na kuacha mvuto wa kuhuzunisha, uharibuo, kujithamini au kuweka wigo dhidi ya ufanisi. Ikiwa wanaweza kuambatana na Yesu pamoja nao na kudumisha roho ya maombi, wako salama kabisa.
Amina. Kujifurahisha kokote ambako unaweza kujihusisha nako huku ukiomba baraka za Mungu juu yake kwa imani hakutakuwa hatari. Lakini kujifurahisha kokote kunako kunyima sifa ya kusali kimoyomoyo kwa ibada yenye madhabahu ya sala au kushiriki katika mkutano wa maombi si salama, bali ni hatari.
Kwa hapa tumepewa alama au ishara au hints ambazo tunaweza tukazitumia kuweza kujua hiki kweli ni cha Kikristo au sio cha Kikristo. Tunaambiwa kwamba maburudisho ambayo ni ya Kikristo hayapaswi kuwa yale ambayo yanaharibu akili au kutudhalilisha. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kama kitu ambacho unajiburudisha kwacho kinaharibu akili au kinakudhalilisha, hicho sio cha Kikristo. Lakini pia anasema hayapaswi kuwa yale ambayo yanakatisha tamaa na kuacha mvuto wa kuhuzunisha, uharibuo, kujithamini au kuweka wigo dhidi ya ufanisi. Yaani kama aina yako ya maburudisho, ukitoka katika maburudisho hayo hauwezi tena kurudi katika ufanisi wako wa kazi, au unarudi ukiwa na msongo wa mawazo, hayo nayo pia unapaswa kuyaangalia vizuri.
Naam, na kingine ambacho tunaambiwa sifa nyingine ya Kikristo ni kwamba uwe na uwezo wa kusali kimoyomoyo unapokuwa katika maburudisho hayo. Ni vitu vingi ambavyo duniani sasa tunaweza tukawa tunatazama au kusikiliza katika maisha, katika vyombo vyetu vya habari, media channels, lakini hauwezi kusali kimoyomoyo kwa sababu kile unachokitazama au unachokisikiliza ni kiovu. Hata akilini mwako ile akili ya kusali haiwezi kuja. Na anasema kwa ibada kwenye madhabahu ya sala, Au kushiriki katika mkutano wa maombi. Yaani huwezi kukumbuka hata kwamba leo labda kwa mfano katika kama sisi Waadventista wa Sabato ni siku ya Jumatano, ukakumbuka kwamba kuna mkusanyiko wa maombi unapaswa kufanyika katika kanisa, usikumbuke kwa sababu tu upo katika burudisho fulani, lile nalo ni ovu. Hiyo sio sifa ya Kikristo. Kwa hiyo ukishaona kwamba vitu maburudisho yako tunapaswa tunavyosikiliza tuendelee kutafakari. Katika hata msikilizaji ambaye anasikiliza aendelee kutafakari kwamba hivi maburudisho yangu yana sifa hizo au ni kinyume chake. Na ikiwa ni kinyume chake, basi tunapaswa kumwomba Mungu kwamba atusaidie tuweze kufanya haya ambayo yanampendeza. Maana yake kwa ufupi ni kusema kuwa katika uwepo wake hata tunapokuwa tunapata maburudisho katika maisha yetu.
Yeah, na uzuri ni kwamba tunajua kabisa kuna baadhi ya maburudisho tunashiriki, kiukweli hata tukitaka kuomba tunaona aibu, kwa sababu yanayofanyika kwenye hayo maburudisho hata sisi wenyewe hayatufurahishi kama Wakristo, lakini bado kwa sababu tumekuwa katika mazingira ambayo yanatuhitaji kusisimua miili na vitu kama hivyo, basi tunaendelea tu kusimamia hapo hapo, ijapokuwa hata dhamiri zetu zenyewe zinatusuta.
Naam.
Yeah, sasa tunaendelea na pointi ambayo inafuata, tutakwenda kujifunza usaidizi wa Mungu ambao ameuweka katika kuweza kutusaidia kuchagua maburudisho yaliyo sahihi. Ya usaidizi ambao Mungu ameweka kutusaidia kuchagua maburudisho yaliyo sahihi. Ya, tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 511, paragrafu ya kwanza. Inasema Mungu ameandaa kwa ajili ya kila mtu raha ambayo inaweza kufurahiwa kwa usawa na matajiri na maskini. Furaha inayopatikana katika kukuza usafi wa mawazo, kutokuwa na ubinafsi wa matendo, furaha inayotokana na kusema maneno ya huruma na kufanya matendo ya fadhili. Kutoka kwa wale wanaofanya huduma hiyo, nuru ya Kikristo inang'aa ili kuangaza maisha yaliyotiwa giza na huzuni nyingi. Nini ambacho umejifunza hapa kwenye hii nukuu?
Katika kile ambacho nilikuwa natafakari ni kwamba kumbe Mungu anatupenda hata anatusaidia katika kutafuta maburudisho yenye faida kwetu, na ametuagiza hapo kwamba yale maburudisho tunayoyafanya yanapaswa kuleta faida, furaha katika mioyo yetu, lakini pia wale wanaotuzunguka wapate faida. Amesema hapo kama kutokana na maburudisho tutakayopata tutaweza kusema maneno ya huruma na kufanya matendo ya fadhili. Inamaanisha vile vitu ambavyo vinatuburudisha sisi vinapaswa kukuza akili zetu katika kuendelea kutenda mema, sio katika kutenda mabaya au katika kupata kufikiria mambo maovu ya ulimwengu huu yanayoendelea, bali tunapaswa kupata raha na kuona ni raha, yaani tuburudike katika kuwasaidia wengine, kuwahudumia. Labda mtu ana njaa au mtu ana mahitaji fulani kadhaa, unaweza kumsaidia. Ikiwa labda ni mtu anahitaji msaada wa nguvu zako, kama kumsaidia kubeba mzigo, kumsaidia kuchanja kuni, kulima na mambo kadhaa ambayo ni yanakuburudisha wewe, lakini yanamfaidisha yule kupata kitu kingine ambacho kitamvuta juu zaidi kuona upendo wa Mungu katika maisha yake.
Yeah. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Mungu ametutengenezea, ametuandalia furaha ambayo inaweza ikafurahiwa na wote, matajiri pamoja na maskini sawa.
Yes.
Yaani matajiri na maskini, furaha ambayo Mungu ametuandalia tunaweza tukaifurahia wote kwa usawa.
Sawa. Sawa.
Na anasema furaha hii inatokana na mambo kadhaa. La kwanza ni kukuza usafi wa mawazo na kutokuwa na ubinafsi wa matendo. Kukuza usafi wa mawazo na kutokuwa na ubinafsi wa matendo. Hicho ni chanzo cha kwanza cha furaha ambacho Mungu amekitoa kwa matajiri na kwa maskini sawa. Kingine anasema furaha inayotokana na kusema maneno ya huruma na matendo ya fadhili. Kwa hicho ni chanzo kingine cha kusema maneno ya huruma, yani kuwafariji watu na kufanya matendo ya fadhili. Hiyo ni chanzo kingine cha furaha ambacho maskini na tajiri wanaweza wakafurahia sawa. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa sababu anatupenda na anatamani kiukweli kama Wakristo tuwe na furaha sana. Na furaha hii ambayo Mungu ametuandalia sio furaha ambayo tukiwa nayo inaweza ikatunufaisha tu sisi. Ina Tawanyika na kwa wengine wanaotuzunguka, kama ambavyo tunaona katika matendo yetu binafsi unakufa, katika maneno yetu binafsi unakufa, na tunakuwa na fadhili.
Lakini kabla tujahama katika pointi hiyo, anasema kutoka kwa wale wanaofanya huduma hiyo, nuru ya Kristo inang'aa ili kuangaza maisha yaliyotiwa giza na huzuni nyingi. Inamaanisha katika hayo yote ambayo umekwisha kuyazungumza hapo kabla, ni kwamba yanaleta yanang'ari ile ule mng'ao wa Kikristo moyoni mwetu unang'aa, lakini unapong'aa basi unaangaza maisha yaliyotiwa giza na huzuni nyingi. Sio ya kwetu tu ambayo ametiwa giza na huzuni nyingi katika yale mambo ya maisha tunayoona misukosuko kadhaa ikiendelea, lakini pia hata kwa wengine, kwamba katika maisha yao ikiwa tutasema vyema, basi hata wengine tutaondolea giza katika hatutatia giza katika maisha yao bali mwanga. Lakini pia kama tutawatendea kwa hapa amesema kufanya matendo ya fadhili, inamaanisha tutaondolea ile huzuni nyingi ambayo mtu anaweza akawa anaona Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Lakini unapomtendea matendo ya fadhili unamkumbusha kuwa Mungu ni upendo na upendo wa Mungu upo na Mungu anamjali na anamkumbuka katika maisha yake. Ndio maana amekutumia wewe kwa mbadala wake kumhudumia.
Yeah, kwa Mungu atukuzwe sana kwa usaidizi huu ambao ametupatia ili kuweza kujipatia furaha. Pointi nyingine ambayo tutakwenda kuiangazia katika somo letu inajibu swali la nini maburudisho hujumuisha ili kutupatia furaha. Ya maburudisho ya kweli yanajumuisha nini ili kuweza kututengenezea furaha? Ya, kwa sababu ili kuweza kutengeneza kitu inabidi kuwe na vile Kiingereza vinaitwa ingredients, yani mchanganyiko. Kwa tunachanganya vitu gani katika maburudisho yetu ili kuweza kupata furaha? Tutakwenda kusoma nukuu zinazotoka ukurasa wa 507 wa kitabu cha The Adventist Home, paragrafu ya 3 na paragrafu ya 4, na nitamkaribisha Maidia akatusomee maelezo hayo kabla hatujatoa comments. Karibu.
Nukuu inasema vijana wanapaswa kukumbuka kwamba wanawajibika kwa ajili ya kila upendeleo ambao wameufurahia, kwa kuboresha muda wao na kwa matumizi yafaayo ya uwezo wao. Huenda wakauliza, je, hatupaswi kujifurahisha, kujiburudisha? Je, tunapaswa kazi, kazi, kazi tu bila kubadilisha chochote? Kubadilika kutoka kwenye kazi ya kimwili ambayo imetumia nguvu nyingi kunaweza kuwa muhimu sana kwa muda, ili waweze kujishughulisha tena na kazi wakifanya bidii kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini kutokujishughulisha katika kabisa huenda kusiwe kwa lazima au hata kupelekea matokeo bora zaidi kadiri nguvu zao za kimwili zinavyohusika. Hawahitaji hata wakiwa wamechoka na aina moja ya kazi kuchezea wakati wao wa thamani. Wanaweza kutafuta kufanya jambo ambalo si la kuchosha sana, bali ambalo litakuwa baraka kwa mama na dada zao. Katika kupunguza mahangaiko yao kwa kujitwika mizigo ya kiwango chochote wanachopaswa kubeba, wanaweza kupata kujifurahisha kule ambako kunatokana na kanuni na ambako kutawaletea furaha ya kweli, na muda wao hautatumika katika mambo mepesi au katika kujifurahisha kwa ubinafsi. Wakati mara zote unaweza kutumika kwa faida. Wakati mara zote unaweza kutumika kwa faida na kuwafanya daima kuburudishwa na kubadilisha kazi moja kwenda nyingine, na bado wakakomboa wakati ili kila dakika iweze kutoa hesabu nzuri kwa mtu. Amina.
Yeah. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ili tuweze kupata furaha iliyo kamili hatupaswi kupoteza muda wetu ovyo ovyo. Na tunaambiwa kwamba hata kama ikatokea tumefanya kazi tumechoka sana, hatupaswi kukaa kabisa bila kazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo hatutakuwa na matokeo bora zaidi. Na matokeo bora zaidi yanapatikana pale ambapo tunapokuwa tumechoka na kazi moja, tunahamia kwenye kazi nyingine ambayo ni nyepesi zaidi. Na tumeambiwa pale juu inaweza isiwe kazi ya kushughulisha mikono, inaweza ikawa hata kwenda kumfariji mtu. Kwa sababu pia tumejifunza pale juu kwamba ni moja ya chanzo cha cha kutupatia furaha, kuzungumza maneno ya fadhili kwa watu. Inaweza kuwa ni kumfariji mtu, inaweza kuwa ni kumtia moyo mtu, lakini kila dakika inapaswa kutoa hesabu. Na kwa kuhakikisha kwamba kila dakika yetu inatoa hesabu, ndiposa tunaweza tukapata ile furaha ya kweli. Kinyume na hapo, maana yake tutakuwa tunakosa ile furaha ambayo Kristo alikusudia tuipate. Na kwa wale ambao watu huwa tunafikiria kwamba kupumzika ni kwenda kukaa na kuanza kushangaa shangaa, na baadaye tunajikuta tunaanza kupita pita kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kukutana vitu vya ajabu, tunapaswa kuelewa kwamba kumbe kuna namna bora zaidi ya kupumzika ambayo tunaweza tukaifanya. Kwa kama ulikuwa unalima umechoka, unaweza ukakaa ukasoma kwa kitabu kidogo. Unaweza ukakaa ukashiriki kisa hata cha kwenye Biblia au chochote na mwenzako, na ukitoka hapo unakuwa umeburudika, unaweza ukarudi ukaendelea na kazi yako ya kulima ukiwa safi kabisa.
Yes, hilo swala hapo tunalozungumzia ni swala gumu katika maisha ya sasa, kwa sababu tukisema kwamba unaona hapo katika nukuu alisema kwamba je, tunapaswa kufanya kazi tu kazi tu kazi tu wakati wote, yani hilo tu ndo kwamba ni constant, yani ni wakati wote tupo katika ni kazi, ukibandika ukibandua, yani nikitoka kulima kama hivyo ulivyosema, nikitoka kulima nikipumzika nafanya hiki nafanya hiki nafanya hiki. Lakini kama tunavyojua kabisa kwamba akili iliyo tupu ni karakana ya mwovu. Kwa hiyo ndio maana Mwokozi wetu au muumbaji wetu anapenda sana tuwe wakati wote akili zetu zina jambo la kufanya, lakini pia anapenda tuishi kwa faida, sio tu siku imeisha kwamba jioni imefika na kwenda kulala na mambo kama hayo. Lakini unapoangalia ile rekodi yako, ikiwa mtu angekupatia kwamba hivi ndivyo ulivyoishi siku ya leo, utaifurahia, utapata yani utapata ile furaha nafsini mwako kwamba hakika leo nimeishi vyema. Hivyo ndio Mwokozi wetu anavyofikiri kwamba anavyotutamani kwamba sisi tutende hivyo. Katika majukumu ambayo tunakuwa tukiyapanga kila siku katika ratiba zetu, ni vyema tukawa tunapanga kazi zangu nzito zitakuwa hizi katika siku hii na kazi zangu nyepesi zitakuwa hizi. Kazi yetu nyepesi tunaweza kupanga kama ni kupanga nguo zetu au ni kufanya usafi na kulima bustani kidogo, kutazama, kuyakatia maua, kazi zile nyepesi ambazo wewe zitakuburudisha, kusoma, kujifunza nyimbo, kujifunza vile vitu ambavyo vina faida, kuzungumza na mwingine kuhusu habari za Kristo. Hayo ni mambo ambayo ni mepesi kuyatenda, lakini yana faida na hatupotezi hata dakika moja katika maisha yetu, kwa sababu tunatambua kabisa kama mhubiri anatuambia kwamba hesabu ya mambo yote tuliyotenda katika maisha yetu italetwa hukumuni. Kwa hiyo itakapoletwa hukumuni, tunapaswa kujua kwamba haya yote yanazidi kurekodiwa na tunapaswa kujua kabisa kwamba yataletwa katika hukumu, kwamba niliishi vyema ama la.
Amina. Na tukitoka hapo tunakwenda kujifunza kitu kingine cha msingi kuhusu maburudisho na kujifurahisha, na tutakwenda kuangalia kipengele ambacho kinazungumzia kujishughulisha ni kitu bora zaidi kiasi kwamba hata wagonjwa hawapaswi kuachwa nyuma. Kwamba kujishughulisha na majukumu ya kazi ni kitu ambacho ni bora zaidi kiasi kwamba hata kama mtu anaumwa, kama anaweza akasimama, akatembea, akafanya kitu, basi asiachwe alale, kwa sababu akiachwa akalala kwake ni hatari zaidi kuliko kufanya kazi. Na nukuu hii atakwenda kuisoma Maidia, inatoka kwenye kitabu cha The Adventist Home, kurasa 510, paragrafu ya 3 na paragrafu ya 4.
Anasema, nimeagizwa kwamba wagonjwa wanapohimizwa kutoka katika vyumba vyao na kutumia muda katika mazingira yenye hewa safi, wakitunza maua au kufanya kazi nyingine nyepesi ya kupendeza, akili zao zitavutwa kutoka kwenye ubinafsi hadi kwenye kitu ambacho kitawapa afya zaidi. Mazoezi mahali pa wazi yanapaswa kuagizwa kama jambo la muhimu, kitu kile cha muhimu kiletacho uhai. Kwa miaka mingi nimeonyeshwa mara kwa mara kwamba wagonjwa wanapaswa kufundishwa kwamba ni makosa kuacha kazi zote za kimwili ili kurejesha afya. Kwa kufanya hivyo, uwezo wa kujitawala unalala, damu huzunguka bila utaratibu mzuri katika mfumo na mara kwa mara huzidi kuwa chafu zaidi, ambapo mgonjwa anakuwa katika hatari ya kufikiria hali yake kuwa mbaya zaidi ya ukweli ulivyo.
Uvivu kwa uhakika utazalisha matokeo yasiyofurahisha zaidi. Kazi iliyodhibitiwa vyema humpa mgonjwa wazo la kwamba yeye si mtu asiyefaa kabisa duniani, kwamba angalau ana manufaa fulani. Hilo litamletea kuridhika, litampa ujasiri na kumpa nguvu, jambo ambalo maburudisho ya kiakili hayawezi kamwe kufanya. Kwa hiyo tunaona katika maelezo haya ambayo tumeelezewa ni jambo jema, ni jambo zuri. Jambo ni gumu ikiwa wewe ndio mhusika, ikiwa wewe ndio mgonjwa, ukaambia usilale, nenda nje kakatie maua. Unaona hii familia hainijali, kwa nini wanataka mimi nikafanye kazi na ninaugua? Lakini kumbe nje kuna hewa nzuri, kuna mazingira ya kupendeza. Lakini kikubwa sana ni kukukumbusha ule uthamani wako wa wewe kuwa hai mpaka wakati huo, kwa sababu mtu anapokuwa mgonjwa anaona nimeumwa sana, nimekuwa mgonjwa sana, sina faida yoyote. Fikiri kwa mtu ambaye amelala kitandani miaka 10, miaka 15, atakapoanza kupata unafuu akarudi tena akaanza kufanya shughuli nyepesi, basi anaona kumbe ipo faida ya mimi kuendelea kuishi. Lakini kinyume chake sasa mtu anaanza kuona mimi sina faida, anazidi kuumwa zaidi, lakini damu pia mzunguko wake unakuwa uko chini. Kwa hiyo tunaona ataendelea kuumwa, yani itakuwa ni magonjwa ni magonjwa. Lakini ikiwa mtu ana uwezo wa kufanya shughuli kidogo, basi atoke nje afanye shughuli chache kadhaa, na anaweza kuona, yani anahuishwa tena nafsi yake kuona kwamba kuna umuhimu wa mimi kuwa hai, kuna faida ya mimi kuwa hai kwa wanaonizunguka. Nina.
Ya, na ni sio jambo rahisi kulifanya sasa kwa huu ulimwengu ambapo watu wanaamini kwamba mgonjwa inabidi alale. Ya, hata kama ana nguvu anaweza akatembea, anaweza akafanya kitu, lakini wanaamini kwamba ili mtu apone inabidi alale. Ya, kwa sio jambo ambalo ni rahisi kwa akili au mindset za watu wa kawaida. Lakini nakumbuka kipindi tulipokuwa jeshini, jeshi wanajua vizuri kwamba kitu kitakachomsaidia mgonjwa kupata afya yake mapema sio dawa, ila ni mazoezi. Kwa watu walikuwa wakiumwa wanapata dawa na wanafanya mazoezi, hata kabla dozi haijaisha ugonjwa unakuwa umeshafanyeje? Umeshakwisha. Na kitabu cha Appeal to Mothers kinasema moja ya changamoto ambazo zinakikabili kizazi hiki cha leo mpaka kinakuwa na tabia ambazo hata wazazi wanazishangaa zimetoka wapi, ni kuwatoa watoto kwenye kazi kwa sababu tu wanasema wamechoka au kwa sababu wanaumwa kidogo. Kwa kufanya hivyo watoto wanapata nafasi ya kuweza kupata mavumbuzi mengi ya ajabu ambayo baadaye yanakuja kuwa surprise kwa wazazi. Kwa hili swala ni swala la msingi sana, na nabii wa Mungu anasema kwa miaka mingi nimeonyeshwa mara kwa mara. Kwa hiyo ni jambo ambalo limerudiwa tena na tena kuonyesha kwamba jinsi gani lilivyo ni swala la msingi. Kwa hiyo kama unatusikiliza ukiwa unaumwa au kama unatusikiliza ukiwa mgonjwa na unaweza ukafanya kitu, usikae. Panga panga hata mito kwenye makochi, futafuta hata madirisha, fanya kitu chochote, au toka hata nje, fagia fagia kidogo, pata hewa safi na afya yako itarejea haraka zaidi kuliko kukaa tu ndani na kutumia dawa kama chakula. Yeah. Jambo jingine la msingi ambalo linajumuishwa katika swala la maburudisho na kujifurahisha ni namna nzuri lakini sio bora ya kufanya mazoezi ya viungo. Ya watu sasa hivi wanapenda wawe na afya bora, wanapenda wawe na miili mizuri, hawapendi nyama uzembe. Kwa watu wanatafuta na kufanya mazoezi kwa namna ambayo, kwa kila namna ambayo inawezekana ili kuweza kuhakikisha miili yao inakuwa na afya nzuri, inakuwa na muonekano mzuri na wanaendelea kuwa na afya. Ya, lakini kuna namna ambayo ni nzuri ya kufanya mazoezi lakini sio namna bora. Mazoezi kwenye kumbi za kufanyia mazoezi, yani gym kama ambavyo tunazijua, hujaza nafasi muhimu katika shule nyingi, lakini bila uangalizi wa makini mara nyingi hufanywa bila kiasi. Katika ukumbi wa mazoezi, vijana wengi kwa majaribio ya uwezo wa nguvu zao wamejitengenezea ulemavu wa maisha yao yote. Mazoezi katika ukumbi wa mazoezi, yani gym, hata kama yakifanywa vizuri, hayawezi kuchukua nafasi ya maburudisho katika mahali pa wazi katika hewa safi, na kwa hili shule zetu zinapaswa kuchagua jambo bora zaidi.
Kwa hiyo kufanya mazoezi gym ni kitu kizuri, lakini ni rahisi sana kwenda katika upande wa kutokuwa na kiasi. Na ndiposa unaona watu wanafanya mazoezi wakiwa na malengo ambayo ni ya kijinga. Mtu anafanya mazoezi ili awe na six packs ambazo ukimuuliza anataka kuzitumia wapi, hana mahali pa kuzitumia. Anataka awe na misuli imara ambayo haina kazi yoyote. Na nimeona klipu nyingi mtandaoni, watu wamevunjika mikono, watu wameharibu misuli kwa sababu ya kutafuta miili ambayo hata hivyo hawana malengo nayo yoyote. Wakati fulani ni ili waonekane kwamba wao ni imara, wao ni bora, lakini hakuna chochote ambacho kinapatikana kwa hiyo miili yao kuwa hivyo ilivyo, na
Lakini wao wanasema kwamba wanasema wadada wanapenda namna hiyo, ndio maana wao wanafanya namna hiyo, lakini wanafanya mazoezi ya muundo huo kwamba apate six pack, ajazie misuli tune, na huwa mara nyingi wanapenda kuvaa nguo za kubana kwamba akitembea yani anakuwa kama pande la mtu, na watu wengi wanapenda namna hiyo. Anasema wanawake wanapenda watu wenye maumbo kama hayo. Kwa hiyo mtu ukimuuliza malengo atakwambia mimi nataka nipate msichana mrembo wa kumuoa, lakini huko ni kuridhisha tamaa za kimwili za mtu mwingine, za kibinadamu. Lakini je, ni kweli Mungu alivyokuumba aliona kwamba ni vyema yaani akakunyima kile ambacho, kwa sababu kile ni kama kuongeza kitu ambacho Mungu hakukuumba nacho kwa uhalisia. Mtu ambaye ameumbwa ni pande la mtu, ni pande la mtu, hana haja ya kujikuza, hana haja ya kula dawa za kuongeza mwili. Lakini yule ambaye anakuwa anatafuta sasa namna artificial, hizi artificial
zisizokuwa za asili.
zisizokuwa za asili za kuongeza mwili, anakuwa anakosea kwa sababu anataka kumridhisha mwanadamu, na yeye siku zote atakuwa na six pack zangu zikoje, kwa sababu ndio yule mwanamke ndio alichokifuata. Na je, siku six pack zikianza zikipotea, sijui kama huwa zinapotea au zinafanyaje, lakini wanawake wengi wanapenda kwamba mtu ambaye mwenye maumbo hayo na muonekano huo ni mwanaume mzuri ambaye anapostika. Tunaweza tukasema vijana wa sasa wanapenda kusema anapostika, yani anafaa kuweka kwenye social media za akaunti yake na akamtangaza kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mchumba wangu, huyu ni rafiki yangu ambaye tunatarajia kufunga ndoa. Lakini hayo yote ni kujilisha upepo, tunaweza kusema kama ambavyo neno linaandika kwamba ni kujilisha upepo. Baada ya yote hayo yote yatapita, kwa sababu ukisema umemfuata mtu kwa sababu ya six pack, siku lolote likitokea, basi upendo wako utaisha, kwa sababu ile sababu iliyokuvuta kwenda kwake imeondoka. Lakini kama kweli utakuwa umekwenda kwa sababu unampenda na unamjali, unamthamini alivyo, chochote kikitokea utaendelea kudumu naye. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwamba na kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kuongeza hapo ni kwamba amesema kufanya mazoezi kwenye hewa safi. Kule kwenye gymnasium nyingi unakuta wameweka vioo vingi pembeni pembeni na kuta mbalimbali, lakini mbadilishano wa hewa mle ndani ni wa mule mule ndani. Yaani mzunguko wa hewa, hewa inazunguka ile ile tu ile ile. Kwa hiyo hewa chafu, hewa safi zinachanganyikana humo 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 humo. Unakuta unafanya mazoezi lakini mapafu yanapokea hewa ambayo sio safi kwa usafi wake kamili. Kuna hewa ambayo inaweza ikawa safi, ndio tunasema mfano matumizi ya AC, matumizi ya feni na kadhaa, lakini ile hewa ndiyo yenyewe ambayo ipo katika mazingira yako iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kupata ile iliyo bora zaidi ambayo itatuongezea afya katika maisha yetu, na ni nje katika hewa safi penye mzunguko mkubwa sana ambao hauna kizuizi wa hewa, lakini sio kwenye nyumba fulani ambayo imezuiwa na vitu na kingo mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kuhusu hilo pia, na nikiwa ni jambo gumu kumeza kwetu, kama ambavyo tulisali mwanzoni kwamba Bwana atuwezeshe vile vitu ambavyo kwetu ni vigumu, ambavyo ni vipo katika akili yetu tunaona hili ni kawaida, hili ni kawaida, basi atusaidie kuliondoa, au kama ni kitu kiovu atusaidie kukiacha, kwa sababu hivi ndivyo asemavyo Bwana
Ya, na hapa nukuu inamalizia kwa kusema kwamba shule zetu zinapaswa kuchagua jambo ambalo ni bora zaidi. Maana yake ni kwamba hapa hatuambiwi kwamba kufanya mazoezi gym ni dhambi. Lakini sio kitu kilicho bora zaidi ambacho Mungu anataka tukichague.
zaidi.
Na hata kwenye Biblia kuna vitu ambavyo Biblia inavisema kama ni vitu vizuri, lakini sio vitu bora zaidi kwetu kuweza kuvitafakari au kuvibeba kama vitu ambavyo ni bora zaidi.
Kwa mfano, kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 20, Yesu anawaambia wanafunzi wake wale 70 baada ya kuwatuma kwenda kuhubiri, wakarudi wanafurahia kwamba hata mapepo yanawatii, wameponya wagonjwa. Yesu anawaambia, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo pepo kuwatii ni jambo zuri, lakini sio jambo bora zaidi kuweza kulitazama, kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 22 na 23, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Bora zaidi.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa watu hawa pia walitoa mapepo, lakini kwa sababu kutoa mapepo hakukuwa jambo bora zaidi ambalo walipaswa kuliangalia, mwisho wa siku hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio kwamba ni vibaya kuwa navyo au kuvifanya, lakini sio vitu bora zaidi. Na kama Wakristo tunapaswa kuhakikisha tunalenga katika vitu vilivyo bora zaidi.
Bora zaidi.
Kwa Mungu atusaidie tuweze kulenga katika vilivyo bora zaidi.
Bora zaidi.
Ukijaribu kuulizia wazee watakwambia kwamba watu wa kipindi kile maadili yalikuwa mazuri zaidi kuliko ya sasa hivi. Na watu wa kipindi hicho walikuwa hawana hizi program za kufanya mazoezi, sijui kukimbia, sijui kufanya nini. Walikuwa wanaishi tu maisha yao ya kawaida, walikuwa na afya imara, lakini pia walikuwa na tabia nzuri. Sasa ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya leo ambacho pia walikifanya wale watu wa zamani ili kuweza kuimarisha afya zetu zaidi? Maana tumeona kwamba kuna kitu ambacho ni bora zaidi ambacho huenda kilifanyika kipindi hicho, lakini sasa hivi hakifanyiki. Na tutakwenda kujifunza hapa mazoezi yazalishayo wanaume na wanawake imara zaidi. Kwa sababu tumejifunza kwamba tunapaswa tulenge katika kilicho bora zaidi.
Bora zaidi.
Sasa tutakwenda kuangalia mazoezi yanayozalisha wanaume na wanawake
Bora zaidi.
bora zaidi. Tutasoma kwenye kitabu cha, tutaendelea kusoma katika kitabu chetu hiki cha The Adventist Home.
Anasema faida kubwa zaidi haipatikani kutokana na mazoezi yanayofanywa kama mchezo au mazoezi tu. Kuna faida fulani inayotokana na kuwa katika hewa safi na pia kutokana na mazoezi ya misuli. Lakini ruhusu kiasi kile kile cha nishati kitolewe kwa utendaji wa majukumu ya kusaidia, na faida itakuwa kubwa zaidi na hisia ya kuridhika itapatikana. Kwa maana zoezi kama hilo hubeba pamoja nalo hisia ya usaidizi na kibali cha dhamiri kwa jukumu lililofanywa vyema. Kwa watoto na vijana, shauku inapaswa kuamshwa ili kufanya mazoezi yao katika kufanya kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwao na kusaidia wengine. Zoezi linalokuza akili na tabia, linalofunza mikono kuwa na manufaa na kuwazoeza vijana kubeba sehemu yao ya mizigo ya maisha, ni lile linalotia nguvu za kimwili na kuhuisha kila uwezo. Na kuna thawabu katika tasnia ya wema katika kukuza tabia ya kuishi kwa kufanya mema. Katika enzi za awali, kwa watu waliokuwa chini ya uongozi wa Mungu, maisha yalikuwa rahisi. Waliishi karibu na kiini cha asili. Watoto wao walishiriki katika kazi ya wazazi na walisoma uzuri na siri za hazina ya asili. Na katika uwanja tulivu na wa miti walitafakari zile kweli kuu zilizotolewa kama dhamana takatifu kutoka kizazi hadi kizazi. Mafunzo kama hayo yalizalisha wanaume wenye nguvu.
Kwa hapa tunaona kile ambacho ni kinyume cha wengi wanavyofikiria. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kwamba kufanya mazoezi ya viungo ni kuamka asubuhi nikimbie labda kilomita 5, au kuamka asubuhi nipige push up 5 na jioni nipige push up 5, au kuamka asubuhi niruke kichurachura na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa tunaambiwa kwamba mazoezi ambayo ni bora zaidi, ambayo hata kipindi cha nyuma yalizalisha wanaume wenye nguvu, ni mazoezi ambayo yanafundisha mikono kufanya kazi. Kwa hiyo badala ya kukimbia pasipokuwa na malengo, unaweza ukawa unakimbia ukiwa unaenda kuchukua hata kitu dukani.
Unaweza ukawa unatembea chapchapu ukiwa unawahi kwenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nguvu ambayo unaitumia haipaswi kupotea bure.
Bure.
Na kwa sababu watu wengi wanatumia nguvu bure, na ndiposa unakuta mtu ametoka kwenye mazoezi amechoka, nyumbani kwake pachafu, vyombo vyake havijaoshwa, kitanda chake hakijatandikwa, hajafagia, hajafanya chochote. Na haya ni matumizi mabovu sana ya nguvu ambazo Mungu ametupatia. Kupoteza nguvu pasipokuwa na manufaa yoyote. Kwa hiyo kama tunatamani kufanya mazoezi ambayo yana faida zaidi, mazoezi yetu yanapaswa kuhakikisha kwamba nguvu zinazotumika zinatumika kuzalisha. Nguvu zinazotumika zinatumika kufanya kitu kingine ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo kama unajihisi unatamani kushughulisha misuli yako kufanya kazi, fanya kitu ambacho baadaye ukikiangalia utamtukuza Mungu kwa kukifanya hicho. Kwa hiyo fanya usafi, piga deki, kama una bustani yako nenda bustanini kapalilie. Kama una nyumba yako unaweza ukafutafuta mabuibui, chochote kile ambacho kitakuwa ni kinachoshughulisha mwili wako, lakini kinatimiza lengo fulani katika maisha. Na watu wa kipindi hicho hawakuwa wanafanya kama tunavyofanya siku hizi. Unakuta mtu ameajiri mfanyakazi wa ndani, alafu kila siku anaamka anatumia nusu saa au dakika 45 kupoteza nguvu pasina kufanya chochote, na wakati kumbe angeweza kusevu pesa za kuajiri mfanyakazi wa ndani kama angezifanya hizo kazi mwenyewe, zingemshughulisha mwili wake, angepata afya, lakini pia angeweza kutimiza lengo na angesevu pesa ambazo anazitumia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ya kama ambavyo Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa wakati fulani pia maisha yanaweza kuwa ni magumu, mtu analalamika maisha magumu, maisha magumu kwa sababu ananunua maji, ananunua chakula, lakini pia hata mpishi anamlipia. Usafi wake anafanyiwa na mtu. Na sio kwamba ni mlemavu, ana nguvu lakini na muda anao, lakini anautumia vibaya. Nguvu anazo lakini anazitumia vibaya. Kwa hiyo hiki nilipokisoma kiukweli kilinifanya niyaone mazoezi kwa namna au kwa picha nyingine ya tofauti sana na vile ambavyo nilikuwa nikiyaona. Na wakati fulani nilikuwa nikisikia tu mazoezi ya viungo nafikiria ni kukimbia, ni kupiga push up, ni kufanya, ni kurukaruka, sio ni kufanya nini, lakini kumbe haipaswi kuwa hivyo kama kweli tunataka kufanya vile ambavyo Mungu anataka tufanye kwenye mazoezi yetu. Yeah.
Amina, umesema vyema. Nimependa kitu kimoja ambacho hata mimi wakati najifunza kuhusu mazoezi kimenifurahisha hata na umekitaja vizuri kwa sentensi fupi kwamba mazoezi yaishie kuzalisha. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho tunapaswa kuondoka nacho siku ya leo, kwamba mazoezi yawe na mwisho wenye kuzalisha kitu fulani. Kwa mfano kama ulivyosema mfano huo kwamba ninakimbia, lakini nakimbia nawahi gengeni au nawahi sokoni, nitanunua vitu, nitawahi pia kurudi, labda nitarudi kwa mwendo wa chapchap. Kwa hiyo nakuta nimetimiza lengo fulani, nimekwenda kununua vitu vya mahitaji yangu, lakini nimerudi na nimekomboa wakati, yani kule kuzalisha, kuwe na mwisho wenye kuzalisha. Lakini mazoezi mengi kama tunavyoyaona, kama ulivyotangulia kuzungumza, ni kwamba mengi tunayaweka kwamba nataka nitunze mwili wangu. Mimi ninaweza nikasema hilo ni lengo, lakini hilo ni lengo zuri, sio bora zaidi, kama ambavyo tumejifunza hapo juu hapo kabla kwamba ni jambo zuri, lakini sio bora zaidi. Yaani katika mambo yote ukiweka katika mlolongo, lililo bora zaidi ni lile kwamba mazoezi yawe yenye kuzalisha. Kwa hiyo tunaona pia hawa walikuwa wanafanya mazoezi mbalimbali, lakini kuna mazoezi tunaangalia sana mazoezi ya mwili, lakini kuna mazoezi ya akili pia, katika kukariri mafungu ya Biblia, katika kujifunza nyimbo za note. Unaweza ukaona ni ngumu, lakini unaweza kujifunza kinanda, kujifunza kupiga gitaa, kujifunza maarifa mbalimbali ambayo ni elimu ambazo hauna. Hivyo ni vitu ambavyo vinashughulisha ubongo na kuuita kwamba ubongo fanya kazi zaidi, fanya kazi zaidi, lakini ni mambo ambayo yana manufaa, kwa sababu ukijua kupiga kinanda wewe utakuwa msaada kwa utakuwa unapiga kinanda kwa familia yako, ibada inakuwa bora, utapiga kanisani itakuwa bora kuliko kusema tunatafuta mtu labda atoke nje, atoke mbali, afanye hivi. Kwa hiyo tunakomboa mambo mengi kutokana na kujifunza kufanya mazoezi yenye manufaa au yenye mwisho bora zaidi. Naam.
Asante, asante. Na kwenye mambo mengi ambayo tunayafanya au ambayo tunapaswa kuyafanya kwa ajili ya uhai wetu wa kiroho, wakati fulani pia tumepewa mfano. Katika maandiko Kristo alikuja kutupatia mfano wa jinsi ambavyo tunapaswa kuishi pia kama Wakristo, na tutakwenda kujifunza pia kwenye maisha ya Kristo, yeye aliishije. Kwa sababu kitabu cha Luka fungu la 52 la sura ya pili nasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Kwa Yesu pia alikuwa katika hekima na kimo, maana yake kiakili alipanuka, alikuwa anakuwa vizuri kulingana na miaka yake, lakini pia kimwili alikuwa anakuwa vizuri kulingana na umri wake.
Lakini umri wake,
Sasa maisha yake yalikuwaje mpaka yeye akaweza kufikia haya malengo ya kukua kiakili na kimwili vizuri, huku akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu? Tunasoma kitabu cha Adventist Home ukurasa wa 506 paragrafu ya 4 hadi 507 paragrafu ya pili, inasema maisha ya Yesu yalijaa bidii ya kazi. Alifanya mazoezi katika kufanya kazi mbalimbali kulingana na nguvu zake za kimwili zinazokuwa. Kwa hiyo Yesu alifanya mazoezi kwa kufanya kazi. Kwa hiyo mazoezi ya viungo ya Yesu yalikuwa sio kukimbia, sio kupiga push up, sio kuruka kichurachura, ilikuwa ni kufanya kazi.
kufanya kazi.
Na haya mazoezi ndio yaliyomfanya akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu, kwa sababu ni maisha yenye malengo.
No.
Kwa hiyo alikuwa akitumia nguvu zake kwa malengo. Na inaendelea kusema, katika kufanya kazi ambayo ilitengwa kwa ajili yake, hakuwa na wakati wa kujiingiza katika maburudisho ya kusisimua yasiyo na maana. Kwa hiyo wengi, kwa sababu hatutumii nguvu zetu kufanya kazi ambazo zinaleta manufaa, ndiposa unaona tumekaa muda mrefu tunaangalia television, tumekaa muda mrefu tuna browse kwenye Instagram, Twitter, Facebook. Unaweza ukajikuta unatumia masaa 5 ya mchana yote kuangalia vitu ambavyo hata havikufaidishi chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajifunza kushughulisha miili yetu kwa ajili ya faida. Na kwa sababu hiyo ndiposa unaona tunashindwa kukua, tunakuwa kimwili lakini kiakili, kimaadili hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajifunza mazoezi mazuri ambayo tunapaswa kuyafanya kama Wakristo. Naendelea kusema hakushiriki katika yale ambayo yangetia sumu maadili na kushusha nguvu ya kimwili, bali alifunzwa katika kazi yenye manufaa na hata kwa uvumilivu wa magumu. Katika maisha yake ya duniani, Kristo alikuwa kielelezo kwa familia yote ya kibinadamu na alikuwa mtiifu na mwenye kusaidia nyumbani. Alijifunza kazi ya useremala na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe katika duka dogo la Nazareth. Biblia inasema hivi kumhusu Yesu: yule mtoto alikuwa akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Alipofanya kazi katika utoto na ujana, akili na mwili vilikuzwa. Kwa hiyo ni kwa kufanya kazi, akili ya Kristo na mwili wake vilifanya nini?
Vilikuzwa
Vilikuzwa. Na ndiposa Biblia inasema aliongezeka nguvu na hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu kwa kufanya kazi.
juu yake.
Hakutumia nguvu zake za kimwili hovyo hovyo kama ambavyo sisi tunafanya, bali alizitumia kwa mazoezi ambayo yangemuweka katika afya ili afanye kazi iliyo bora zaidi katika kila njia. Hakuwa tayari kuwa na kasoro hata katika utunzaji wa zana za kazi yake ya useremala. Alikuwa mkamilifu kama mfanyakazi, kama alivyokuwa mkamilifu katika tabia. Kwa maagizo na kielelezo, Kristo ameiheshimisha kazi yenye manufaa yenye heshima. Kwa hiyo kazi ni kitu chenye manufaa na chenye heshima kuliko kitu kingine chochote ambacho tunaweza tukakifikiria. Kwa hiyo kama tunatamani kufikia malengo fulani ya kiafya au ya kiroho, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunajifunza, tunainidhamisha akili na miili yetu kufanya kazi zenye manufaa na sio kupoteza nguvu zetu ovyo ovyo.
Naam, ambao Ya, nyongeza ambayo nilitaka kuiongezea hapo ni kile tunachojifunza kutoka katika maelezo haya yaliyoandikwa na mwandishi Ellen White akisema alikuwa mkamilifu. Yesu alikuwa mkamilifu kama mfanyakazi, kama alivyokuwa mkamilifu wa tabia. Na jambo la kuongezea hapa ni katika asili ndivyo ilivyo kwamba unapokuwa na utendaji mzuri wa jukumu fulani, utendaji ule mzuri unaweza kuuhamisha katika mambo mengine ya maisha yako. Kwa hivyo tunajifunza kuwa ikiwa Kristo alikuwa ana mpangilio mzuri wa vifaa vyake, ana mpangilio mzuri wa ratiba za kazi zake, hata kwenye maisha yake mengine, katika tabia yake kwa ujumla utakapoiangalia, basi atakuwa ana mwenendo mzuri, atakuwa ana ubora katika utendaji. Akiwa anafanya usafi kabla, akiwa ameweka kwamba nitamaliza kazi zangu na kufanya usafi, basi katika maisha yake mengine yoyote, kama ni baada ya kula, kama ni nyumbani, kama ni chumbani, kama ni vyovyote, basi atakuwa akifanya usafi baada ya kutumia kitu fulani. Lakini kama ni mpangilio wa vitu, atafanya hivyo. Hawezi kukuta Kristo atakuwa Kristo amevua kiatu kimoja amekiacha mlangoni, kingine kipo chumbani. Soksi aanze kusema jamani, kuna mtu ameona soksi yangu hapa. Hapana, kwa sababu ameshajizoesha, ile imeshaingia katika tabia yake, katika mazoea yake ya kila siku, utendaji wake unamboreshea maisha yake katika utaratibu. Na tunaambiwa hapa kwamba Kristo ameiheshimisha kazi yenye manufaa, yenye heshima. Kwa hiyo unakuta manufaa yale, anapata manufaa kule na heshima inayotoka kule pia inakuja katika maisha yake yote ya ujumla, na tunaona ubora na ukamilifu wa tabia kutokana na kufanya kazi zilizo bora na zilizo njema kwa mpangilio maalum.
Asante sana. Hapo tutaishia hapo kwa siku ya leo, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya somo la maburudisho na kujifurahisha, na sehemu ya pili tutakwenda kuangazia yale ambayo ni maburudisho tunayoyapenda lakini sio sahihi na kwa nini sio sahihi. Na hili somo litakuwa very very interesting. Somo fulani la muhimu sana kuweza kulisikia na kulijifunza kwa sababu linatuhusu sana kizazi hiki cha leo. Nipende kushukuru mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa somo hili mpaka sasa tunapokwenda kuahirisha. Hatujafika mwisho bado. Tutaendelea na sehemu ya pili wakati mwingine. Basi tutafunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kujifunza kwa habari ya maburudisho na kujifurahisha. Haya ambayo umetufunulia, tunalisifu na kutukuza jina lako. Tusaidie sasa tukaweke katika utendaji na maisha yetu yakaweza kufanywa upya na kugeuzwa na kuwa maisha yenye faida zaidi kwetu na kwa wote wanaotuzunguka. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.
Amen.